Saa 2 jana usiku ndipo mwili unaoaminika kuwa wa mwisho ulifukuliwa chini ya vifusi vya jumba hili lililoporomoka. Na saa chache baadaye waokoaji ambao wamekuwa wakifanya kazi hapa tangu mkasa huu kutokea wakamaliza shughuli na kuondoa vifusi vyote. Mashine ambazo zimekuwa zikiguruma kwa siku 3 sasa zikazimwa. Jumla ya wote waliofariki ikiwa ni watu 16, manusura nao wakawa ni 16, wanne kati yao wakiwa bado wanauguza majeraha hospitalini.
We were told that there were 30 bodies in this rubble, and we worked with that figure from the outset to try and rescue as many as we can.
Miili 15 kati ya ile 16 tayari imetambulika.
And as a leader, I was fully convinced that there were no more bodies in this rubble.
Baada ya hayo, wote waliohusika katika shughuli hii ya uokoaji wakaungana kutoa heshima za mwisho na kufanya maombi kwa wote walioaga hapa katika mkasa ambao wengi wanaamini kuwa ungeepukika. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, wote walioripotiwa na familia kuwa hawajulikani walipo wamepatikana isipokuwa mmoja.
Government will very soon announce new measures that will permanently alter the whole process of constructing and supervision of buildings in Kenya. The new measures will include very stiff sanctions against any government official or businessman who is negligent and who is not adhering to the laid down.
Hata hivyo, maswali mengi bado yanabaki bila majibu kuhusiana na uwezo wa serikali wa kuzuia maafa kutokana na mikasa ya aina hii. Esther Kahumbi, KTN Leo.